Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye exclusive interview niko na Fiston Achumbo. Ukimcheki tu nawaza sura sio ngeni machoni kwako, au vipi? Ni moja kati ya wana gospel ambao wanafanya poa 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 sana kwa hapa nyumbani kwetu. Nikaona sio vibaya leo nimsogeze ndani ya Benety Media, tuishi naye ndani ya dakika chache. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Zege. Na kwaje kaka?
Salamu salamu.
Mishe vipi?
Tunashukuru Mungu mtangazaji.
Na harakati zingine zinasemaje?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema sana.
Yeah.
Ya tumsifu Mungu kabisa.
Milele amina.
Ya labda na leo tumekusogeza ndani ya televisheni za Benety Media. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha kukutana na ndugu. Yeah.
Awesome. Ya na leo ni mara yako kwanza kuzungukia hapa Benety Media. Labda una lolote ile ambayo unaweza kuambia watazamaji wa Benety Media.
Tunawapenda sana, Mungu azidi kuwabariki sana.
Bariki.
Yeah.
Au sio? Ya na tuzungumzie kwanza kuhusiana na Fiston Achumbo. Nikizungumzia Fiston Achumbo ni mtu wa aina gani?
Yeah, mimi ni mtu tu wa kawaida. Yeah, mtu anayependa sana kuishi na watu vizuri. Yeah. Hivyo.
Ni Fiston Achumbo. Ya Fiston Achumbo ameshaoa.
Nimeshaoa na mke na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Hongera sana kaka.
Asante sana.
Yeah. Ya labda kwa maisha ya ndoa kwanza ya Fiston Achumbo waga iko vipi kwanza na familia yake?
Maisha ya ndoa yako sawa, lakini tupo mbali kidogo. Familia yangu iko Marekani, mimi niko hapa.
Uko hapa. Ya kwa hiyo mke na mtoto washatangulia mambele.
Ya, washaenda Marekani miaka 2 sasa.
Au sio? Ya na hivi vitu vya Marekani vikifunguliwa tutatarajia kumuona Fiston Achumbo naye akienda USA au vipi?
Mtarajie tu kuniona USA. Yeah.
Yeah, au si?
Kabisa.
Ya na tuzungumzie kwanza kazi mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Kazi ziko vizuri. Nasema tu siku hizi nilikuwa nimestop kidogo kama mwezi hivi. Lakini kazi ziko poa.
Poa.
Kuna audio tu niliacha Lwenge. Nafikiri baada ya wiki moja na nusu hapa tutakuwa na video yake. Maana nilikuwa Kongo afu nikaacha tu nimetoa audio.
Ya na labda program za Fiston Achumbo kutoa nyimbo kwa mwezi waga iko vipi kwanza?
Mimi natoaga tu nyimbo.
Natoka tu.
Yeah, natoaga tu nyimbo.
Waga unaga program zozote zile za Fiston Achumbo kwenye mwezi anaweza katoa nyimbo hata tano mbili au vipi?
Yes, unajua nani nyimbo zenyewe zinakuwaga tofauti sana. Hawezi, kuna nyimbo ile itatoka na shindo. Sasa huwezi ikatisha tu utoe nyingine pale pale. Yeah, ndio hivyo.
Yeah.
Mimi naonaga kama wimbo wa kuenda vizuri, basi baada ya miezi 2 nitatoa wimbo. Nikiona wimbo umeenda vizuri naweza nikauachia hata miezi 4.
Yaani hizo ni kufatana na mwondoko wa nyimbo ambayo umeitoa.
Yeah.
Au si?
Yeah.
Ya na tuzungumzie kwanza changamoto. Labda kuna changamoto ile ambayo zote ya Fiston Achumbo waga anazipitia kwenye kazi yake.
Hakuna mwanadamu anakosaka changamoto na hakuna kazi inakosaka changamoto. Changamoto tu zipo, lakini tunazidi tu kukubaliana na changamoto na Mungu anatupa nguvu ya kuendelea.
Ya na tulimwona Fiston Achumbo alikuwa nje ya kempo bwana au vipi? Kule alikuwa anaenda kikazi zaidi au kulikuwa safari zingine?
Ya, nilikuwa nimetoka kidogo kwenye mambo yangu ya binafsi, lakini pia nikakutana na Belami Muka. Nafikiri mimi ndo nikuja naye hapa na ameshaondoka. Ya, tulibahatika kufanya kazi moja. Ya, ndio hivyo.
Kazi moja. Ya tutarajie kazi hiyo hapo inaachiwa lini?
Na mwezi wa 7 itakuwa iko out hapa.
Mwezi wa 7. Ya moja kati ya kitu ambacho nakizungumzia upande wa watu ambao nishawahi kufanya nao interview upande wa wana gospel kuhusiana na mwana gospel kufanya kazi na mtu ambaye anaimba nyimbo za kidunia vipi? Kiupande wa gospel watu ambao nishawahi kufanya nao kazi wakaniambia kuwa waga ileti picha nzuri. Ilikuwaje kwanza hii iko vipi kwa Fiston Achumbo?
Mimi nafikiri Belami Muka ni kuna wimbo wangu niliutoa unaitwa Meso Tomoto, mwaka ushawahi kusikia. Ya, Belami Muka akaniambia, bwana, nimependa wimbo wako. Nahitaji tufanye turudie. Ndio tukaufanya ule ule remix. Kwa mimi kwangu hakuna shida.
Ukafanyika
Unajua maandiko matakatifu yanasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Na yeye ndo alituumba. Yeah.
kabisa.
Kwa tunatakiwa tumsifu. So kwangu kila mtu anatakiwa tu asifu Mungu kwa sababu pumzi inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeah.
Ya na baada ya Belami Muka kukudiem ndo ikapelekea ya safari yako kutoka hapa kwenda Kongo ambapo ulikuwa unaenda, au tu baada ya kufika kule ni vitu ambavyo mlikuwa mshaongea ndo mkamua mwikalie chini mfanye hiyo kazi?
Yeah, niliweza kwanza kumaliza mambo yangu kule Kongo, afu mimi kurudi yeye alikuwa Uvira, mimi nilikuwa Baraka. Ilibidi sasa tukutane. Yeah. Tukakutana tukaweza kufanya pale.
Tukatengeneza tukamaliza.
Tukamaliza. Hakukuwa changamoto yoyote ile kiupande wa kazi hiyo hapo?
Hakuna changamoto yoyote.
Hakuna changamoto, au sio?
Hakuna changamoto yoyote.
Yeah, na moja kati ya vitu ambavyo tungependa kuzungumzia leo ni kuhusiana na Fiston Achumbo bwana. Kwa hatua ambayo Fiston Achumbo ameipiga ni hatua kubwa sana, lakini hapa nyumbani kwetu kuna wana gospel wengi sana, lakini hatujawahi kuwaona Fiston Achumbo akishirikiana na wana gospel watatu kwenda mbele. Labda hiyo aga iko vipi?
Kushirikiana wangapi? Watatu kwenda mbele. Mbona nashiriki sana? Nashirikiana nao sana sana. Sana tu. Sema wewe ndio hujawahi kuona.
Yeah, na labda kuna tofauti gani ya wa Fiston Achumbo na wana gospel ambao wametangulia hapa nyumbani kwetu?
Mi niseme hakuna utofauti wowote, lakini kila mtu katika kuimba na ladha yake na katika kuandika na mwandishi wake. Hivyo. Ana mwandiko wake katika kuandika.
Hivyo. Kwanza unaonaje kwanza gospel hapa nyumbani kwetu ambapo inaelekea?
Gospel iko poa, inaelekea vizuri, sema tu tuendelee tu kujituma na kufanya mambo makubwa. Mimi napendaga nifanye mziki tu mkubwa.
Au si?
Ili watu waone yule kijana anafanya mziki mkubwa. Yeah.
Ya, na hivi kijitokeza msanii mwingine wote hapa nyumbani kwetu ambaye anaimba nyimbo za kidunia vipi, amekuja kukuomba collaboration, ya tutarajie kuona Fiston Achumbo akifanya collaboration hiyo hapo au vipi?
Pengine tuimbe wimbo wa gospel. Akileta tuimbe idea ya gospel kabisa, kusifu Mungu. Mimi naimba mbona? Yeah.
Kwa nini?
Mimi naimba. Si nishakwambia toka mwanzo kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Kwa hiyo hapo amsifu Bwana.
Yeah.
Ya, na labda akija kwenye idea ile ya kusema mimi nataka niimbe na Fiston Achumbo lakini nataka turudi tu kwenye kidunia kidogo, hivi kwako inaweza kuwaje?
Siwezi nikaimba.
Kwa nini?
Siwezi tu nikaimba. Hapo ndo kuna utofauti.
Hapo ndo kuna tofauti.
Yeah, siwezi nikaimba.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo vipo hapa nyumbani kwetu ni kuhusiana na Belami Muka alitaga kikao cha wasanii, au sio? Wale wote ambao wanaimba na nahisi tu hata waimba gospel wanafanya mziki ili siku moja tupeleke sisi mziki wetu mbele na sisi ukatambulike kimataifa, au vipi? Ya, na Belami Muka baada ya kuwasili kambini hapa akaita wasanii akawahimiza kuwa tupendane, tuweke upendo mbele ili mziki wetu ufike mbali zaidi sana. Lakini pale hatukuona wana gospel. Labda ni kitu gani ambacho kilipelekea wana gospel nao wasiwe pale, na wakati sisi sote tunaimba mziki ambao sisi sote ni wabembe, tunahisi tunataka mziki wetu ufike mahali fulani?
Nafikiri siku ile ya kikao ilikuwa Jumapili.
Ndio.
Ya, na Jumapili tunajua ni siku ya ibada. Kwa ni vigumu sana kuwaona wana gospel. Afu kikao pale kilianza mapema sana. Ni vigumu sana. Utakuta wana gospel wengi walikuwa wengi wana makazi kanisani kwao hivyo. Yeah.
Vitu kama hivi.
Yeah, vitu kama na hiyo.
Hivi ndio vilipelekea pale kusionekane hata wana gospel.
Yeah, vitu kama na hiyo. Mimi mwenyewe nilifika pale nyuma sana. Nilifika chelewa sana pale. Nilimaliza kwanza huduma kanisani, ikabidi nishuke pale. Yeah.
Ya, na tuzungumzie kwanza project yako wewe na Belami Muka au vipi? Tayari video ishakuwa tayari au vipi?
Video haikukuwa tayari kwa sababu ya utaratibu. Ilibidi leo tuko siku ya tatu.
Yes, tatu.
Ilibidi jana tuingie location, lakini kuna mambo hayakwenda vizuri ya unajua mambo yetu yanayopitikana tu ya walimchomesha yule jamaa ikabidi arudi haraka.
Naelewa.
Ya ndio hivyo.
Kwa hiyo hapa tutarajie kumwona Fiston Achumbo tena akirudi Kongo kwa kufanya video ya kazi ile au
Baada ya siku hizi mbili hapa itatakiwa nirudi tu Bujumbura.
tarudi Bujumbura?
Twende kumaliza maana mambo ni mengi sana. Twende tumalizie hiyo video, atumalize.
Au si? Ya, labda neno lolote lile ambalo unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, na pia neno lolote lile ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu.
Sisi tunazidi kufanya kazi na tutazidi kuwapenda. Tunawapenda sana na wazidi kutusupport katika kila jambo. Unajua kila mtu ana mapungufu yake, lakini watupokee na mapungufu yetu yote. Ya, ni hivyo.
Asante sana kaka. Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kao ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Fiston Achumbo, moja kati ya wana gospel ambao wanafanya poa kwa hapa nyumbani kwetu, wanafanya vizuri sana. Nikaamua sio vibaya leo nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tupige zetu mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Bent Camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.